Kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ikampendeza tumsaidie kazi katika kikosi chake ambacho kinakwenda kwenye fainali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. La pili, sambamba na shukurani kwa mwenyekiti wetu kwa imani hii kubwa, napenda kuwashukuru Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa imani yao juu ya lile kusudio ambalo mwenyekiti wetu aliliwasilisha mbele yao. Kwangu mimi ni dhamana kubwa, ni heshima kubwa, lakini ni nafasi nyingine ya kukitumikia chama chetu katika kipindi hiki muhimu sana. Mwenyekiti wetu wa wazazi na makamu mwenyekiti wanawasalimieni sana hadhara yote ambayo mmekusanyika hapa. Wazazi oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, mimi sitasema maneno mengi. La kwanza, malengo ya chama chetu katika ibara ya 5 ya katiba ni kushika dola. Malengo ya kocha wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha timu inapata ushindi. Nia tunayo, uwezo tunao, na sababu za kutaka kushinda tunazo. Rais wetu na serikali ya Chama cha Mapinduzi wamefanya mambo makubwa sana nchi nzima. Ilani imetekelezwa vya kutosha na inaendelea kutekelezwa mapengo yaliyobakia. Kazi kubwa sana imefanywa. Uwanja wa siasa uko wazi. Rais amefanya kazi kubwa kupanua wigo wa demokrasia. Mikutano, kila chama kina uhuru wa kufanya. Ziara wote tunafanya. Uhuru wa kujieleza, kila mtu anasema. Ruzuku, kila chama kinachostahili kinapata. 2024 na 25, kutokana na uwanja huu uliokaa sawa, hakuna kumhurumia mtu wala kumwachia kiti kwa hisani. Kila mtu akatafute ushindi kwa sababu uwanja uko sawa sawa. CCM oye! CCM oye! Ninawaomba wana CCM wenzangu popote walipo, hakuna unyonge, hakuna huruma, hakuna kuacha boksi la kura kwa hisani. Uwanja ni sawa, ilani imetekelezwa, twende tukajiamini, tukakitafutia ushindi chama chetu. Kama nilivyosema, nia ya kushinda tunayo, sababu za kushinda na uwezo wa kushinda 24 25 tunao. Twende tukajipange, twende tukawaeleze wananchi kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya CCM. Twende tukajijenge ndani na tukatafute kura za nje. Tukafanye kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Hiyo ndio kazi iliyoko mbele yetu, na hatuoni aibu kusema hatuko tayari kufanya uzembe katika ushindi 24 25. CCM oye! Sisi, nimalizie, ni kama kikosi kimepangwa na kocha. Kazi yetu ni hii, kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi. Wako walioingia mwanzo, wako tunaoingia dakika za majeruhi.
Yote ni mahesabu ya kocha. Anaangalia, anaona nani nikimuongeza kikosi kitapata nguvu, dakika ya 90 ushindi utapatikana. Tuko tayari kwa kazi, tuko tayari kukijenga chama chetu. Tunawaomba mtupe ushirikiano, kwani kidole kimoja hakivunji chawa. CCM oye! Asanteni sana.